Hizi na kuja na mikakati sahihi ya kutatua. Ndugu wauguzi, tunayo changamoto kubwa ya uhaba wa wauguzi. Nimeambiwa ni wauguzi 41,621 tu ambao ndio walioko kazini kwa sasa. Kama taifa tunajitahidi kuongeza idadi ya wauguzi ili kupunguza mzigo mkubwa wa kazi kwa kila muuguzi. Serikali kwa mwaka huu wa fedha 2021/2022 inatarajia kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya wapatao 11,215 wakiwemo wauguzi na wakunga. Namba hii si kubwa sana, lakini itasaidia kupunguza uhaba wa watumishi. Serikali imeweza kujenga vituo vya kutolea huduma za afya ikiwemo zahanati 1998, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 69, hospitali za rufaa za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda 3.
Muundo wa utumishi wa wauguzi kutoendana na maendeleo ya kada. Katika mikutano yetu na makongamano mbalimbali, swala hili tumeliongelea sana. Tumeomba sana juu ya utekelezaji wake. Muundo wa utumishi wa uuguzi uliofanyiwa rejea tangu mwaka 2015 haujaanza utekelezaji, na tumewasilisha maombi yetu mara 5 na hii ni mara ya 6 tukiomba muundo huo uanze kutekelezwa bila mafanikio na kupelekea kukatisha tamaa na kushusha hamasa ya utendaji kazi kwa wataalamu hawa. Kuzorota kwa ubora wa mafunzo ya uuguzi. Kumekuwa na changamoto ya ubora wa wahitimu kwa sasa kwenye fani yetu, jambo linaloathiri ubora wa huduma. Hii inasababishwa na usimamizi duni wa vyuo vya wauguzi pamoja na uanzishaji holela wa vyuo tofauti tofauti, na hapo awali ambapo usimamizi huu ulikuwa chini ya Baraza la Wauguzi na Ukunga na kitengo cha mafunzo ya uuguzi ambacho kwa sasa hakipo. Utendaji wa NACTE umesababisha uanzishwaji wa vyuo holela na kukosekana kwa wasimamizi madhubuti. Aidha, kufutwa kwa kitengo cha mafunzo ya uuguzi wizarani kumesababisha usimamizi wa mafunzo kusimamiwa na taaluma zingine kianzia wizarani mpaka kwenye vyuo ambavyo vimeunganishwa, jambo linalopelekea mafunzo ya uuguzi kuzorota.
Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukuomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sio tu kwa kuwajali watumishi kwa namna ambavyo ametoa ahadi ya kuangalia maslahi yao, lakini kwa namna ya kipekee anavyotoa huduma kwenye sekta ya afya kwenye wilaya na mkoa wetu. Samia Suluhu Hassan hoye!
Kwa niaba ya wauguzi wenzetu, maana tulisema sisi ni tone, kuna wengine wako huko, yale maagizo ya kutoa huduma zetu kwa uadilifu, yale maagizo ya kuzingatia utu na heshima tunapoendelea kutoa huduma zetu, tutayazingatia kwa umakini mkubwa, na sisi tutakuwa mabalozi tutakaporudi kwenye mikoa yetu